E bana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, GQTV tunakutana tena kwenye mchakato ule ule wa stories zilizo headline na zilizochukua headline, vichwa vikubwa vya habari kupitia kwenye Instagram, Twitter, Facebook pamoja na blog zote Tanzania ambazo zina trend kupitia habari zake, au sio bana? Sisi GQTV tunakuletea hizi story na tunakufikishia na ma update, ma info, ma kila kitu, au sio bana? Ai, Diamond Platnumz leo tunamzungumzia kwenye story yake moja ambayo ina trend na ambayo inachukua headline nyingi sana kwenye vichwa vya habari vya magazeti na blog nyingi sana na Facebook pamoja na Instagram pamoja na Twitter. E bana, Mnyamwezi Diamond Platnumz story yake ya leo ni kudaiwa milioni 400, au sio bana? E bana, huyu Diamond Platnumz anadaiwa milioni 400 inavyosemekana ni mbunge, ni aliotoa maneno hayo ni mbunge wa CUF kupitia chama cha CUF, anaitwa Maulid Abdallah. Umeona alisema kwamba Diamond Platnumz anadaiwa na shirika la mapato, mamlaka ya mapato Tanzania TRA, umeona zaidi ya milioni 400. Umeona bana, mbunge alisema alikuwa bungeni jana Dodoma kwenye kuchangia bajeti ya Wizara ya Fedha. Umeona bana. Ai, alifunguka hivyo na kudai kwamba Diamond Platnumz anaingiza pesa nyingi kupitia kazi zake. Taarifa sahihi zilivyokwenda kwa TRA walisema kwamba wanaifanyia uchunguzi na kuangalia, je, hiyo taarifa zina ukweli ndani yake ama zina nini. Ai, na Diamond Platnumz yeye mwenyewe hajafunguka kuongea chochote mpaka sasa hivi kwamba ni kweli anahusika na hivyo vitu ama vipi. Ai, au sio bana? Sasa kuwa na sisi GQTV ndio tunakuletea ma info na ma update mengi mengi makali na kila kitu, au sio bana? Usisahau kusubscribe hapa chini kwa more updates zingine zingine. E bana, story ya pili leo tunaenda kumcheki mwanetu, mshikaji wetu, ndugu yetu bwana, huyu anaitwa Juma Jux, au sio bana? Jux amefunguka. Jux amefunguka baada ya kukaa muda mrefu mashabiki kuhoji kwa nini Jux imekuwa safari za China mara kwa mara zinakuwa vipi kuhusiana na masomo. Jux unamaliza lini masomo? Maswali yalikuwa ka design kama hiyo, umeona bana. Jux kama kufungua kupitia channel moja ya Top 10 iliyofanyika Dar es Salaam, alisema kwamba mwaka huu 2017 mwezi wa 6 ndio yuko mbioni kumaliza masomo yake. Umeona bana? Hai, e bana, Jux kamaliza na story yake ya pili kama hivyo inavyokwenda kwamba mwezi wa 6 so atakuwa amemaliza chuo kule China na atarudi Tanzania kuja kufanya project zake zingine kama kawaida, au sio bana? Hai, endelea kuwa na sisi. Story ya tatu inakwenda kumwangalia Mnyamwezi Kanye West. Umeona bana? E bana, Kanye West story yake ambayo iliyochukua headline nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ya kujiondoa kwenye mitandao ya kijamii, kufuta akaunti yake. Kwa mfano vile Twitter ametoka, Instagram pia amejifuta. Umeona bana, watu wengi walishangaa na kujiuliza ni kwa nini pia this time kwamba star kama huyu mkubwa ana followers zaidi ya milioni 12 ameamua kujifuta kwenye mtandao huo, umeona, na vingine vingine. Lakini so Kanye West bado hajaamua kuweka wazi kwamba ni nini ambacho kilichosababisha kwa paka yeye kuondoka kwenye mitandao ya kijamii. Ai, au sio bana? Endelea kuwa na sisi kwa more update zingine zingine kali. Ai.